Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Unafahamu nini kuhusu akili bandia, yani AI? Inawezekana hivi karibuni ukawa umesikia sana kuhusu kitu kinachoitwa AI kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo ofisi, mitaani na hata kwenye mitandao ya kijamii. Swali kubwa unalojiuliza, je, ni nini kitu hicho? Leo naomba nikujuze zaidi ili uwe na uelewa mpana kuhusu hili. AI ni kifupi cha intelijensia bandia au akili bandia, kwa Kiingereza tunaita Artificial Intelligence. Hili ni eneo la sayansi ya kompyuta linalohusika na maendeleo ya programu na mifumo inayoweza kufanya kazi kama akili ya mwanadamu. Lengo kuu la AI ni kuunda programu au mashine zenye uwezo wa kufikiri, kujifunza na kufanya uamuzi kama mwanadamu. Kuna aina mbalimbali za AI, ikiwa ni AI ya kufikiria, yani Symbolic AI, ambayo hujumuisha matumizi ya mantiki na alama kwa ajili ya kufikiri na kutoa uamuzi. Ya pili ni Machine Learning, yani kujifunza mashine. Yenyewe inahusisha programu za kujifunza kutokana na data na kuboresha utendaji wake bila kuwa na programu maalum. Ya tatu ikiwa ni Deep Learning, yani kujifunza kwa kina, ambayo ni sehemu ya kujifunzia mashine inayotumia mitandao ya neva kufanya uchambuzi wa data na kujifunza kwa kina zaidi. AI pia hutumika katika maeneo mengi kama vile lugha asilia, taswira, michezo ya kompyuta, utambuzi wa sauti, magari yasiyo na dereva na vitu vingine vingi. Kimsingi ni uwanja unaokua kwa kasi na una mchango mkubwa katika teknolojia na maendeleo ya viwanda kwa wenye ulimwengu wa sasa. Hivi karibuni kupitia mitandao ya kijamii hasa Instagram kuliibuka mjadala kuhusiana na mrembo aliyefahamika kwa jina la Emily Pellegrini ambaye amekuwa akiachia picha zenye kuvutia kuonyesha baadhi ya maungo yake kwenye mwili. Cha kushangaza zaidi, kinachotajwa kuwa yeye si mwanadamu halisi bali ni AI imetumika kumtengeneza na watu wakaendelea kuvutiwa naye. Jambo hilo liliteka hisia za watu wengi kwenye mtandao wa kijamii na kuanza kuhoji, je, ni kwa namna gani kitu kama hicho kimeweza kufanyika? Mmiliki na mwendeshaji wa ukurasa huo wa Instagram aliamua kuweka wazi baada ya kuona kuwa ukurasa wa mrembo huyo ukifuatiliwa na watu mashuhuri na matajiri wakimhitaji kuwa na urafiki naye kutokana na urembo wake ambao haukuwa na uhalisia wowote. Lakini ni kujuze tu, si picha au video za watu zinazoweza kutengenezwa kupitia teknolojia hii, bali hata mifumo ya uendeshaji kwenye utoaji huduma bandia. Hivyo inaweza kusababisha watu kutapeliwa kwa njia moja ama nyingine. Ni vyema zaidi kuwa makini kwenye eneo hili. Amar Masimba, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.